Kwa majina naitwa Mwajabu Ali Ramadhani, nafanya kazi katika kampuni ya KP Motors. Mimi ni fundi welding, nipo katika kampuni hii na nusu mwezi tuseme, haijafika hata miezi miwili. Mimi najisikia faraja kwanza mwanamke pekee katika hii kampuni, ila tu naenda vizuri na wanaume hapa, tunashirikiana vizuri, ila na mimi kwangu ni faraja kwa sababu ni mwanamke. Lakini pia nashukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha vile vile. Mimi kama mtoto wa kike ushirikiano niliokutana nao hapa ni mzuri kwa wenzangu. Mimi bwana kusema kweli sijaona changamoto. Sababu tupo pamoja hapa na wenzangu. Kwa hiyo nikilabda kama kitu fulani siwezi, namwambia mtu bwana hivi na hivi, ananielekeza. Kwa hiyo hakuna changamoto wala hakuna yani matatizo yote tuseme. Kwa jinsi ninavyoona, kwa sababu tunaenda na moto mwingi. Kwa hiyo labda sasa labda hapo baadaye kama kuna watu wengine ambao watarudi nyuma kinguvu, lakini kama tutaenda hivi kiushirikiano kama tunavyoenda sasa, basi naamini tutafika pale tunapotarajia. Mimi kusema kweli na malengo mengi yani hapo Mungu akijalia hichi tunachokifanya kikija kufanikiwa tuseme. Mungu akijalia. Mimi naambia tu ajitahidi kupambana, sio tena mtu kwa vile mimi mwanamke tena, mimi ndo mtu wa kuolewa. Kuolewa utaolewa kweli, lakini kwanza kwanza jitengenezee maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo mimi kama mimi nashukuru Mungu na nawaambia wanawake wenzangu waje huku nilipo mimi. Wasiogope yani, kwa sababu kitu chochote kujituma na kujiamini. Da, kwa hapa mimi nashukuru muda wote nikisema nataka stiki muda huo huo mimi napata. Sijui kitu fulani hakuna muda huo huo, yani changamoto ya vifaa kusema ukweli. Nashukuru hapa ofisini hakuna shida hiyo. Utofauti hapa wa kule na huku nilipokuwa nafanya mwanzo, tuseme kule nilikuwa natengeneza mageti, madirisha na vitu vingine. Lakini hapa kwamba mimi natengeneza gari. Kwa hiyo tuseme kwenye gari kunatakiwa kuwe na ukote, natakiwa kuwe na umakini, lakini hapa kuna umakini zaidi kutokana na hiki ni chombo cha moto ambacho binadamu ndo hivyo atakitumia kufanyia shughuli mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo lazima kwanza tufanye ule umakini wa hali ya juu kwa sababu hiki ni chombo kinatembea barabarani. Lakini kule ndo kama hivyo, hapo umetengeneza geti, dirisha, umeenda tu umeliftisha pale limekaa tu. Lakini tofauti na hii ni gari, kwa hiyo lazima tuangalie hapa chassis iwe hivi, iwe kamili, hapa bodi iwe hivi. Kwa hiyo lazima iwe hivyo yani.
Sample Africa.